Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ethiopia, we on the way. See you at Mechal Meda this Saturday. You know how we do. I got the gang bangers right here. I want and I want and I want and I want it.
Aha, kumekucha na makucha yake. Harmonize kajibu mapigo, katangaza kumfata huko huko Diamond Platnumz. Siku ya leo tarehe 4 ya mwezi Machi mwaka 2021, au nyewe wazungu mnaita 2021, Diamond Platnumz amekwea pipa kwenda huko Addis Ababa nchini Ethiopia baada ya kutambulisha wimbo maalum kwa ajili ya wanawake utakaotumika siku ya wanawake duniani tarehe 8 ya mwezi Machi. Akakwea pipa akapanda mwewe kuelekea huko nchini Ethiopia. Nilimuona akiwa yeye pamoja na Sallam SK meneja wake, lakini pia nilimuona RJ the DJ, Romy Jones, bila kumsahau Kalito Samaki, mmiliki wa Samaki Samaki pamoja na Kuku Kuku na makampuni mengine ambayo anayamiliki anayajua yeye mwenyewe. Lakini pia bila shaka amesafiri na dancers wake, kama si wawili basi watakuwa ni wote, hatujui. Ila leo hii ameruka kuelekea huko Addis Ababa nchini Ethiopia kujiandaa na tukio ambalo litafanyika tarehe 6 mwezi Machi kule Mecharmeda Addis Ababa nchini Ethiopia. Ndio siku ambayo show yake itafanyika huko nchini Ethiopia. Sasa siku kama mbili zilizopita, naomba nikurudishe nyuma, Sallam SK alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na posti yake ikatafsiriwa kama dongo kwa Harmonize, kama sio Harmonize basi litakuwa dongo kwa Alikiba, lakini leo hii Harmonize ni kama kajibu hivi. Naomba nikusomea ujumbe ambao Sallam SK aliuandika, alafu nitakusomea ujumbe ambao Harmonize ameuandika leo hii mapema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Siku kama mbili zilizopita, Sallam SK alipost na kuandika ujumbe ufuatao: Addis Ababa, Ethiopia, akamtag Diamond Platnumz will be live with you this weekend on 6th of March at Mecharmeda, don't miss out. Akasema kwamba, akamaliza kwa kusema kwamba kwenu vipi huko? Kwamba kwenu vipi huko jamani, nyie mtakuwa wapi hiyo siku ya tarehe 6 ya mwezi Machi ya mwaka huu? Diamond atakuwa Mecharmeda Addis Ababa huko nchini Ethiopia, nyie mtakuwa wapi? Sasa watu wakaanza kuhisi huenda amemlenga Harmonize au Alikiba cause ndo wapinzani wakubwa wa Diamond Platnumz kwa sasa. So wakaanza kumshambulia hapo Harmonize kwenye sehemu ya comments, na leo hii ni kama Harmonize kaamua kujibu hivi, na ametangaza kwenda huko huko ambako Diamond Platnumz atakuwepo, nako siku nyingine ni Addis Ababa nchini Ethiopia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema tu muda mfupi uliopita, Harmonize ameposti picha ya tangazo la show yake ya huko Ethiopia atakayoifanya Ghion Hotel Addis Ababa huko nchini Ethiopia, na itafanyika tarehe 15 ya mwezi Mei mwaka huu 2021. Ni mbali kweli kweli, sasa hivi ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu kumradhi, lakini ameamua kuitangaza kuanzia leo hii, pengine ili watu wakae attention kusubiria tukio hilo ambalo Harmonize atalifanya hiyo siku ya tarehe 15. Venue ametujuza kabisa kwamba itakuwa ni Ghion Hotel, ni hoteli ya nyota 4 hivi, sio nyota 5, haifiki nyota 5. Jaribu kuangalia hapa, ina nyota kama 4. Ya, ni 4 star hotel. Nimejiridhisha hapa ni hoteli yenye hadhi ya nyota 4, sio ndogo, ni nyota nyingi kweli kweli na ina hadhi kubwa. So Harmonize atakuwepo hapo tarehe 15 na ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti hilo tangazo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: Ethiopia, akaweka bendera ya Ethiopia, link up on 15th of May 2021, kwamba tukutane hapo tarehe 15 ya mwezi Mei, mwezi wa 5 ya mwaka 2021. Akaweka kwenye mabano Addis Ababa, that time my album will be out, kwamba hiyo tarehe albamu yangu itakuwa tayari imekwisha toka. Ndio ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba tarehe 15 ya mwezi Mei atakuwepo huko Addis Ababa, sehemu moja panaitwa Ghion Hotel. Nimekuambia kwamba ni hotel yenye hadhi ya nyota 4. Ni nyota nyingi, sio lazima ziwe 5. Nikijaribu kuangalia hii show, amesema kwamba ataifanyia kwenye hotel ambayo ni hiyo Ghion Hotel, lakini baadhi ya watu wakiona show inafanyika indoor wanahisi huenda watu wachache sana watahudhuria show hiyo. Hebu tuingie ndani ya hiyo Ghion Hotel tuangalie Ina halls ngapi na zina capacity ya kubeba watu wangapi? Pengine kuna hall moja inaweza ikawa inabeba watu wengi kweli kweli, na ndo hall ambayo Harmonize atafanyia show ndani ya hiyo hotel ya Ghion. Tuanze na hii inaitwa Sheba Hall. Hii wanatuambia kwamba kwa conference capacity ina uwezo wa kubeba watu 450, lakini kwa wedding capacity ina uwezo wa kubeba watu mpaka 500. Hiyo ndo hall kubwa bila shaka inaitwa Sheba Hall, inapatikana ndani ya hotel hiyo ya Ghion. Sifahamu kama na pronounce sawa, lakini mimi nina pronounce vile ambavyo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, maana ndugu zetu wa huko wana lugha yao ambayo wao wanaizungumza na pronunciation pia zinaweza kuwa tofauti, lakini hivyo ndivyo ilivyoandikwa. Lakini kuna hall moja inaitwa Tana Hall. Hii ni ndogo, inabeba watu 100 tu. Hata wedding capacity pia ni watu 100. Kuna hall moja inaitwa Safari Hall. Hii inabeba watu 50, kwa wedding capacity inabeba watu 100. Hiyo ni ndogo pia. Kuna hall nyingine inaitwa Blue Saloon Hall. Hii inabeba watu 80, wedding capacity ni kama watu 100, so ni ndogo kweli kweli. Kwa hiyo kubwa hapa ni hii Sheba Hall, na bila shaka ndo sehemu ambayo Harmonize atafanyia hiyo show yake ambayo ataifanya tarehe 15 huko Addis Ababa kwenye hii hotel inayoitwa Ghion Hotel. Atafanyia kwenye hiyo inayobeba watu 500 au 450. Au huenda kuna venue nyingine iko nje ambayo Harmonize atafanyia hiyo show yake. We don't know. Huenda atafanyia kwenye hizo halls, atafanyia kwenye venue nyingine kabisa ndani ya hiyo hotel hiyo hiyo ya Ghion. Diamond Platnumz yeye venue yake itabeba watu wengi kweli kweli, na atasindikizwa na wasanii kadha wa kadha kwenye hilo tukio ambalo atalipiga. So yeye atakuwa ni main artist. Unaweza kuona ukubwa wa hiyo show ambayo Diamond Platnumz ameandaliwa na atakwenda kuifanya hiyo siku ya tarehe 6, siku ya kesho kutwa. Tusubirie tuone mambo yataendaje. So Harmonize pia katangaza kwenda kupiga tukio huko huko Addis Ababa nchini Ethiopia, ila yeye itakuwa tarehe 15 ya mwezi Mei mwaka huu 2021. Mashabiki wao wana maoni gani baada ya kuona Harmonize katangaza pia kwenda kupiga tukio huko huko nchini Ethiopia? Na watu wamehisi huenda ni jibu amemjibu SLAM SK kwamba na mimi bana tarehe 15 nitakuwa na show huko huko ambako nyinyi mpo sasa hivi. Tunaanza na huyu anaitwa Van Tanzania, anasema kwamba mwisho wa siku utasikia show imekuwa cancelled. Sudi Breeze alikuja na kusema kwamba Rajab anapenda sifa sana. Anaitwa Kitala akasema kwamba wanyooshe mzee. Anaitwa Gerard Fabiano akasema kwamba acha shobo Mondi babalao. Anaitwa Rachel Peter anasema kwamba kote huko ndo tupostie leo, umepanic wewe. Anaona kwamba ni mbali sana. Musa Digara akasema kwamba unapenda kuiga mpaka unakera. Da, akamtukana, sio vizuri. Anaitwa Martin nani huyu, anasema kwamba bro, you should cool down with your English. Ameona English alikosea kuandika Kiingereza pale. Anaitwa Dunshan Modo anasema kwamba da, juzi wamepost wakasema vipi kwenu huko, ngoja tuatag kuwa tutakuwa huko huko. Anaitwa Smart Boy anasema kwamba kumbe venue ni hotelini, nilitaka nishangae. Anaitwa nani huyu, anasema kwamba Harmonize nijue unaenda na Kajala. Serikali tunaomba sanamu ya Konde Boy iwekwe mbele ya stendi ya Magufuli Mbezi. Ni hayo tu. Mashabiki mna mambo jamani. Maoni yako ni yapi baada ya Harmonize pia kutangaza kwenda kupiga tukio huko huko nchini Ethiopia siku ya tarehe 15 mwezi Mei? Jina langu naitwa Middlesimba, niachie maoni yako hapo chini. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Bye bye till the next time.